Shirika la Viwango Tanzania limewataka wafanyabiashara na wajasiriamali nchini kujitokeza katika maonesho ya biashara ya kimataifa ya 45 ya Sabasaba yanayotarajiwa kuanza Juni 28 katika viwanja vya maonesho vya Mwalimu Nyerere jijini Dar es Salaam. Akizungumza leo katika ofisi za TBS jijini Dar es Salaam, mkuu wa kitengo cha uhusiano na masoko Gladness Kaseka amesema kuwa kutakuwa na huduma ambazo watakuwa wanatoa papo hapo kulingana na maonesho ya kipindi kilichopita kama huduma ya usajili wa majengo ya bidhaa za chakula na vipodozi.
Leo hii tunapenda kuwakaribisha na kuwataarifu wafanyabiashara na wananchi kuweza kutembelea banda la TBS litakalokuwepo katika maonyesho ya Sabasaba ili kuweza kupata huduma mbalimbali. Na kwa kipindi hiki cha Sabasaba tuna huduma ambazo tutazitoa pale pale kulinganisha na miaka mingine ambayo iliyopita. Huduma ambazo tutazitoa pale pale ni pamoja na usajili wa maduka ya chakula na vipodozi. Kwa hiyo huduma hiyo wataipata pale pale kwa muda wa siku moja, ambako mfanyabiashara atatakiwa kuja na tini na leseni yake ya biashara. Kwa hiyo akiweza kuja na hivyo vitu, tutaweza kumsajili na kumfanyia huduma ya ukaguzi wa eneo lake na kumpatia kile kibali cha kutumia katika duka lake, ambako kwa hapo kabla angeweza kupata huduma hiyo hata ndani ya wiki moja. Ila kwa sasa kwa kipindi hiki cha Sabasaba huduma hiyo ataipata pale bandani ndani ya siku moja. Lakini vile vile tutakuwa na huduma ya uuzaji viwango, ambako wale wanaohitaji viwango vyote wataweza kuvipata pale kwa kuvinunua, lakini vile vile kuweza kujua ni viwango gani mpaka sasa hivi shirika limeweza kuwa navyo. Lakini pia huduma nyingine wanaweza wakaipata pale pale ni huduma ya kujua gharama za upimaji sampuli na aina mbalimbali za sampuli ambazo tunazipima katika maabara zetu. Na kwa wale wafanyabiashara ambao wanapeleka bidhaa nje ya nchi, nipende kuwahamasisha kutembelea banda letu, kwa sababu tutakuwa na huduma ya kuwapatia taarifa zote muhimu ambazo wanaweza wakazitumia pindi wanapotaka kupeleka zile bidhaa zao nje ya nchi. Kwa hiyo watapata fursa hiyo ya kupata zile taarifa pale pale na kuweza kuepuka vile vikwazo za kibiashara ambavyo wanaweza kukutana navyo pindi akitaka kupeleka zile bidhaa zake nje ya nchi. Lakini pia wale wanaohusika na kutoa maoni katika viwango vyetu pia watapata fursa ya kutoa maoni ya baadhi ya viwango ambavyo viko tayari katika maoni, na watajua pia ni njia gani wanaweza kutumia kuweza kutoa maoni. Lakini kwa wananchi kwa ujumla, nipende kuwakaribisha kwenye banda letu. Kutakuwa kuna dawati maalum pale la kupokea malalamiko, maoni na ushauri kuendana na shughuli za TBS, lakini vile vile zile bidhaa ambazo wanakutana nazo kule mtaani. Kwa hiyo nipende kuwakaribisha wafanyabiashara na wananchi katika banda letu la TBS litakalo kuwepo ndani ya banda la Wizara ya Viwanda na Biashara katika msimu huu wa Sabasaba. Kabisa sasa hivi wataweza kujua gharama za sampuli zao, kutakuwa kuna gharama pale, lakini ni taratibu gani wanaweza kuzifuata ili waweze kupima hizi sampuli. Lakini pia kutakuwa kuna swala la elimu ya ujumla ya huduma mbalimbali tunazotoa hapa TBS, elimu ya kuthibitisha mifumo. Kama mnavyojua sasa hivi mifumo ya ISO, unaona kuna kampuni wanatumia ISO certified, ile inathibitishwa pia na TBS. Kwa hiyo makampuni mbalimbali wanaweza wakapata kujua ni taratibu gani wanaweza wakazifuata ili kuweza kupata hiyo huduma. Lakini pia kuna uthibitishaji ubora wa bidhaa, taratibu ni zipi hasa kwa wale wajasiriamali wadogo ambao hii huduma kwao ni bure kabisa, hawalipii gharama yoyote. Kwa hiyo wakaribie wasite kutembelea banda letu. Lakini pia kuna huduma ya taarifa muhimu ambazo hizi taarifa wanapata wale wafanyabiashara ambao wanauza bidhaa kuelekea nje ya nchi. Unakuta kuna vile vikwazo vya kibiashara vinakuwa vimewekwa katika nchi mbalimbali. TBS ni katika nchi ni ndo sehemu ambako hii taarifa unaweza ukaipata kujua kwamba ni taarifa gani bidhaa yako inatakiwa iwe nayo ili kabla ya kusafirisha kwenda nje. Kwa hiyo wale wafanyabiashara wanaosafirisha pia hizo bidhaa wasite kufika pale kwenye banda letu na kuweza kuja kupata hizo taarifa. Kwa hiyo mimi kwa ujumla ni wakaribishe wafanyabiashara wote, wananchi, wale wenye malalamiko yao, kutakuwa kuna dawati maalum pale kwa ajili ya malalamiko. Umekutana na bidhaa uielewi, huu ndo wakati muafaka wa kuja kufika na kutoa dukuduku lako.